Wazazi, tumefika wakati muhimu sahihi wa kuwa watulivu na kutoa masikizi yetu yote kuwasikiza wageni wetu rasmi ambao wamebobea katika nyanja hii ya elimu, tukisikia nasaha zao. Kwa hivyo tunawaombeni watoto wetu, wanafunzi wa wavulana na wasichana pamoja na wazazi wao, tuweni na utulivu, tusikie nasaha zao na mwongozo wao inshallah. Na tukitoka hapa tuwe ni wenye kupiga hatua kubwa na tuwe ni wenye kuzifanyia kazi inshallah. Kwa hivyo hivi sasa inshallah nitamkaribisha Sheikh Hassan Ahmed inshallah, falyatafadhal mashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar. Wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla sijazungumza yale ambayo Allah ataniwekea taufiki kuyazungumza ndani ya kikao cha Taufiki, kwenye holi ya Taufiki, kwa shule ya Taufiki, ni wakati mgumu, nimestahiki nizungumze kwa sababu mwanzo, labda kwa kuwa tumeigawanya hii section mbili, mimi nikizungumzia kidini, hasa nikiwazungumzia watoto wetu zile fitna zinazowakabili kule wanapokwenda, ili waweze kukaa vizuri na wafikie kwenye lengo lao. Na Dr. Profesa Mujahid atazungumzia mambo ya academy, lakini imekuwa wakati mgumu. Mwajua profesa ni babangu kiumri, kwa kuzaliwa kinasaba. Huyu ni ami yangu, ndiye ami wa pekee aliyobakia ulimwenguni, baba wa pekee kwangu. Sasa mtoto kuzungumza mbele ya babake, waonaje? Si shida hiyo? Lakini wanasema imtithalul amri khairun min sulukil adab. Kabla sijazungumza, nina swali na lina zawadi ya shilingi 1000 kwa yoyote, mzazi, mwanafunzi atakayejibu, hata walimu pia. Hapa tumeonyeshwa ustadhi alipozungumzia elimu na heshima ya kalamu kwamba ndiyo chanzo cha elimu. Kuna kalamu moja haiandiki kwenye karatasi, inaandika kwenye mioyo ya watu na akili zao. Kalamu gani hiyo? Atakayejibu ana 1000. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Rudia hilo swali.
Katika aina ya kalamu kuna kalamu mbili. Kalamu moja inaandika kwenye karatasi hii tunaotumia kuandika kwenye vitabu na kadhalika, lakini kuna kalamu moja inaandika kwenye mabongo ya watu na mioyo yao, haiandiki kwenye karatasi. Imeeleweka swali? Naam.
Kalamu gani hiyo?
Ni kalamu gani hiyo? Ukisema umeondoka na tenga, sio? Naita tenga eh? Ah, tayari. Naam. Wema? Hapana. Wema ni sehemu, nafikiri inaweza kuwa ni kifuniko chake. Takwa, takwa labda yaweza kuwa ni lile wino wake. Hekima, ulimi. Naam. Ihsan. Nyinyi mnaigusa gusa tu, hamjaifikia. Stima imepotea nini? Na almauidhatul hasana, bado elimu. Nadhani hii hela itarudi kwangu eh? Onekana mashekhe muhimu wa pesa pia. Mwisho kule Naam, Quran. Naam, mwalimu. Naam, nafsi. Haya, tusipoteze muda wa mada hii, nilikuwa nawachangamsha tu muje kwenye mada yangu. Kalamu yenyewe ni tabia njema, alkhuluqul hasan. Tabia njema haiondoki kwenye akili ya na inabaki kwenye moyo. Mtu akiwa na tabia njema watu wote watamkumbuka, wasi kweli? Sote tutamkumbuka mzee Sefu, au hatukumkumbuki jamani? Kwa ajili gani? Tabia njema. Sawa. Haya, labda mwisho kama nitaona kuna dharura
Wewe ndio engineer. Wewe ndio engineer.
Iko sawa.
Weka ndio kuja hapa mbele, manake hiyo ishakwisha.
Halo.
Hiyo speaker ishakwisha. Kuja kaka hapa mbele ongeza.
Ah, ni hapa kwa nini hapa kwa waya hizi hapa?
Hapa hapa tu, hapa napo sawa,
Ah, basi ongeza sauti.
labda wasonge mbele tu.
Leo.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Baada ya kumshukuru Allah tabarak wa taala na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio nikasema kalamu ya moyo inayoandika moyoni na akilini ni tabia njema. Utakuta ndio Allah tabarak wa taala katika sifa bora aliyompa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tusimsahau, alituambia nini? Wa innaka la'ala. Wote twamkumbuka Mtume kila mara, au sio? Kwa sababu wa innaka la'ala khuluqin adhim. Kwanza twawapongeza vijana wetu, hanian lakum kwa taufiki ya Allah tabarak wa taala na juhudi zenu, vile vile baadaye kwa mengi mlioyapitia, mitihani mingi. Labda mara nyingine tuweza kusema mwanafunzi ana mtihani gani? Yuwalishwa, yuwavishwa, yuwalipiwa fizi, hawana mitihani. Lakini kuna mitihani mingi inawapitia wanafunzi. Kuna mwanafunzi mmoja amemaliza chuo, nafikiri sasa hivi yuko afanya PhD kule Malaysia. Aliniandikia barua akaniambia, shekhe, katika jumla ya watu ninaowashukuru mmoja ni wewe. Ulitembelea, ilikuwa sio nchi yetu, si Kenya, nilitembelea chuo kikuu kimoja, shule ya upili. Nikaambiwa na baadhi ya walimu, huyu kijana alikuwa mzuri sana hapa darasani, lakini kwa mwaka huu wa mwisho amebadilika kabisa, amekuwa ni mtu hatukutarajia, na tuogopea kwamba yuko mwaka wa tatu, mwaka ujao ndio mwaka wa mtihani, lakini hali yake ya ufahamu na bidii imekwenda chini sana. Baada ya mimi kuzungumza na wanafunzi, nilipotoka kwenda hoteli nikatoka na yule mwanafunzi, kawaambia naomba nikale lunch na yeye leo. Tukatembea siku mzima, lakini ilikuwa mazungumzo yangu nataka kumjua ana matatizo gani, na hili ni somo kwa walimu. Mwalimu, usijichukulie wewe ni msomi. Mimi nina msemo usema, mwalimu aliyefaulu ni yule ambaye kabla hajaamini kuwa yeye ni msomi, aamini kuwa yeye ni mlezi. Mwalimu atakikana aiweke nafasi ya ulezi mbele kuliko ya elimu yake, kwa sababu mlezi wakati wote huwa na huruma na anachokilea, Na mlezi wakati wote huwa anatafuta mbinu gani atamlea vizuri yule anayemlelea. Mwalimu atakayeweka fikra ya ulezi kwa anayemlea, kwa anayemsomesha, mwalimu huyo daima atafanya vizuri. Yule kijana kufika saa 11 jioni alifunguka, akaniambia, wazazi wangu wametengana na sisi tuko watatu, mimi na dada zangu wawili. Mama amerudi nyumbani na baba amemtelekeza mama, hamshughulikii, hashughulikii watoto. Yeye amenichukua mimi akaniweka shule, niko boarding hapa, lakini wale wana maisha magumu sana. Sasa mawazo yangu yote yako kwa mamangu na dada zangu, wanapitia kipindi kigumu sana. Kwa hivyo akaeleza mpaka mwisho, nikamwambia mimi naona wewe utazidisha ugumu, wewe ni mtu wa nne ambao utakwenda kuongeza uzito zaidi, kwa sababu wakati ulionao huna uwezo wa kumsaidia mama. Wewe ni mtoto, hata ukirudi huko kwa dada zako, wewe utaongeza mzigo kwa mama, manake wewe pia atakusimamiwa. Asema, lakini mimi nitaka niwasaidie, nifanye nini? Nikamwambia soma kwa bidii, kiasi utakavyosoma vizuri, kesho utatoka mtu ambaye utakwenda kusaidia familia yako. Mtoto huyu alirudi shuleni na akachukua namba yake ile ile ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sahihi wafanya PhD. Wazazi, walimu, tuchukue nafasi ya kujijua sisi ni walezi kabla ya kuwa walimu. Tuko pamoja? Kwa hivyo hawa watoto hatuwezi kusema hawajapitia changamoto. Huu ni mfano, lakini kuna mengi, kwa sababu hawa wanaishi mitaani, wana ndugu zao ambao hawako kama wao, wana majirani ambao tabia zao si kama zao, lakini Allah akawasaidia mpaka wakabaki kama walivyo wao. Tuwaombee Allah tabaraka wa taala, na pale walipobakisha Allah azidi kuwafaulisha. Haya maisha yahitaji yana siri ya mambo matatu. Siri ya kwanza, aliulizwa mmoja katika watu wema, jambo gani lilikufanya wewe uwe na utulivu na uwezo kuconcentrate na imani yako na tabia zako na mambo yako, dunia haijakupeleka mbio? Kitu gani kilichokufanya umakinike na maisha yako? Akasema, jambo la kwanza, nilipokuwa naisoma Qur'ani, kuna maneno ya Allah yasema, yudabbirul amra kulla, Allah ndiye anayepeleka mambo haya. Mambo yanapelekwa na nani? Allah. Asema fataraktu umuri li sahibil amri, kwa hivyo mimi nikaacha dhiki ya kufikiria kesho kutakuwaje, nikamwachia mambo yangu yule anayepeleka mambo aniendeshee mambo yangu. Atawakkul ala Allah. Ina maana kwamba ni sababu ya kufaulu kule kutopaniki na ulimwengu au kujiweka na hamu nyingi. Unachotakikana ni uiangalie siku yako ya leo. Ya jana ilipita, ya kesho huna hakika kama utafika. Hii ya leo ndiyo majukumu yako. Wewe ni mwanafunzi, angalia masala ya elimu, mengine mwachie nani? Allah tabaraka wa taala. Mwanadamu hufaulu pale anapoona, anapojichagulia kujua mimi naweza kufanya nini. Kile unachokiweza ndiyo ukifanye, hata ucha Mungu. Allah asema fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Allah kiasi ya uwezo wenu. Usifanye ukapitiliza, Allah atachukia hata kama ni ibada. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameingia kwenye msikiti, akaenda nyuma sehemu ya wanawake, akakuta kuna kamba imefungwa kama vile mtu anaanika nguo. Akauliza, ya nini hii? Akaambia, ya bibi yako Zainab, yuwapenda kuswali sana, akichoka anaingiza kamba kwenye mikono yake akabembea huku walala huku yuwaswali. Mtume akamwambia, Allah achukia swala za waliochoka. Ina maana kwamba Dini yetu yatufunza tufanye kiasi ya uwezo wetu. Kuna swara, mwajua mfumo wangu wa kusomesha. Kuna watu wakiniona wasema kisa chaje tu, si ndio? Kuna swara alikuwa anataka kujifungua, akajitenga na wenzake, akafika sehemu kwenye msitu mzito, yani msitu wa giza. Akaenda mbele kuna mto, akasimama, nyuma ni msitu huko na mbele kuna mto wa maji. Yuko katika hali ya kujifungua, maumivu yale makali. Akishtuka hivi akamwona mtu mwindaji anamlenga swara. Swara akazungusha upande wa kulia kuangalia akimbilie wapi, akamwona simba yuaja. Swara alipoangalia nyuma, msitu umeshika moto, lakini mbele kuna bahari, kuna mto, na yeye yuko katika hali ngumu ya kujifungua, hana uwezo wa kuogelea. Ni kifo si kifo? Huku kuna mwindaji, huku kuna simba, moto nyuma na mto mbele. Swara mwisho alijiuliza, kwani katika haya yote naweza lipi? Akasema, naloweza ni kujifungua, wacha nishughulike na jambo langu kudiliva mtoto tu, ndiyo ninachokiweza. Basi alipoamua kwamba hili ndilo Mungu analonipa uwezo wa kulifanya hili, alishtukizia yule bwana amerusha mshale wake na ukampita, ukenda ukamwingia simba. Lakini mara ukaja umeme mkali, ule umeme ukapoteza macho ya mwindaji, na baada ya umeme ni mvua, msitu ukafanya nini? Moto ukafanya nini? Ukazima. Swara akajifungua salama. Tuko pamoja? Wewe jitahidi na lile lilioko usoni mwako. Mwanafunzi, jua uwezo wako ni kusoma, soma. Hilo ndilo Allah alilokuwekea kwa umri ule. Fanya bidii katika kusoma, yale mengine Allah atayatengeneza kama alivyokutengenezea wewe njia ya kusoma. Tuko pamoja? Haya maisha yana fitna ya kuigiza au ya kufanana. Mara nyingi unapomaliza kama hivyo form 4, pengine umemaliza kidato cha 4, ndio umekuwa kijana sasa, shabun yafia, chipukizi, ambao kuna mambo mawili katika maisha ya mwanadamu. Kuna fitna mbili zinamjia kijana, fitnatu shubahat na fitnatu shahawat. Kuna fitna za kiimani, shetani pale ndio wakati wa kucheza na wewe, kukuonyesha wewe una uwezo wa kufanya chochote. Wewe ni kijana, una nguvu, una uwezo wa kila kitu, na kama akili yako ulivyopasi mitihani, basi na chochote unaweza kukifanya na ukafaulu. Na hapa usipokuwa makini, ndio utaona kuna watu wenye akili mzuri, lakini wameingia kwenye mambo mabaya tofauti tofauti, kwa sababu shetani alimwekea nafasi ya kwamba wewe huna time ya kupoteza. Kusoma ni barabara ndefu sana. Akili ulionayo, kama ulitoa A katika mtihani wako, basi wewe waweza kufanya biashara yoyote, wewe unaweza kufanya ukorofi wowote na bila na ukafaulu katika mambo yako. Sasa pale na shetani anakuletea mifano, yule mwangalie hakusoma, lakini mwangalie yuko hapa, yule mwangalie alifanya hivi, leo yuko hapa, yule mwangalie. Hii dunia hatuendi kwa kuiga wengine, wala watu hawawi sawa katika maisha. Ala qadirina ala an nusawiya banana. Allah tabarak wa taala sema, lau ingekuwa nyinyi muwe sawa, basi hizi fingerprints zenu zingekuwa sawa. Madamu tuliziweka fingerprints ziko tofauti, ina maana vile vile nyinyi mtakuwa tofauti katika maisha. Kuna watu Allah tabarak wa taala, nafikiri sauti yangu yashinda hii microphone, si ndio?
Takwenda na nyinyi tu, sawa? Kuna watu katika hii dunia, kila mmoja Allah amempangia mpango wake wa maisha. Kwa hivyo katika jambo moja, fitina ya ulimwengu ni kutaka maisha ya mwingine. Unapokwenda kwa mwingine, huku kwako hauko na kule kwengine vile vile. Waswahili walikuwa na nyimbo zamani ikiimbwa sana ukisema huku hayuko, huku hayuko, ankula huu, si ndio? Si ndio? Yaani kote hauko, manake kule kwako umeondoka na kwengine hufiki. Kuna msemo wa Kiarabu wasema albatu batiun fil mashi, yule bata ni mvivu wa kutembea. Mwajua kwa nini? Wasema bata, kulitangazwa bata kuna mashindano ya tofauti tofauti, mashindano ya mbio. Bata akaona miguu yake ilivyo mipana kwenye mchanga atatembea mbio, akasema mimi niorodhesheni. Kuna mashindano ya kuogelea, bata akasema nikipiga moja mbili mimi nitakuwa kwanza. Kuna mashindano ya kuruka, bata akasema mbawa zangu kubwa mimi nitafika. Akaingia kwenye mashindano yote akavunjika vunjika, leo likitembea bata batiun fil mashi. Hata kutembea pia imefanya nini? Usijiingize kwenye mambo mengi, angalia Allah amekuweka wapi. Kama Allah amekupa akili ya kuweza kusoma, soma. Usiingie kwengine na kwengine, utakosa hata pale ulipo. Hii ni fitna iko katika maisha, kujiona kwamba akwambia siku hizi bwana mtu hasimami na mtaji mmoja, si ndio? Lazima uingie huku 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 huku. Lakini man talaba kul fata kul, Waarabu wasema anayetaka yote hukosea yote. Kwa hivyo kuwa na msimamo, wala vile vile usitamani maisha ya mwingine. Allah tabarak wa taala asema nahnu qasamna bainahum maishatahum, sisi tushawagawia maisha yenu. Wewe amekuingiza kwenye elimu, hayo ndiyo maisha yako, zama kwenye elimu. Mwingine ameingizwa kwengine, mwache kwengine, lakini usiseme kwamba kwa nini mimi nisipate kile, mimi kwa nini yule akapata kile. Kila mmoja ana mpango wake wa kuipata riziki yake. Wasema kule Uingereza kuna daktari mmoja mpasuaji wa moyo, daktari maarufu, alipeleka gari lake gereji. Yule makenika akalitengeneza, wakati wa kumlipa yule bwana akafurahi sana, akamwambia naomba namba yako ya simu. Akamtolea business card yake akampa yule fundi. Alipoiangalia, wewe ndio yule daktari mkubwa wa kupasua maradhi ya moyo? Asema ndiye mpasuaji wa moyo. Leo nimejiliwa na mtu mkubwa sana, furaha. Alafu akamfanyia jokes, akamwambia daktari, nina swali. Akamwambia uliza. Akamwambia mimi nafanya operation ya engine, kwa hivyo mimi ni daktari wa engine wa moyo wa gari, wewe ni daktari wa moyo wa mwanadamu, lakini mbona hela zetu nyinyi mwatulipa kidogo, nyinyi mwalipwa pesa nyingi? Mmenielewa? Yule daktari akamwambia, mimi nikiufungua moyo si mzimi yule mwanadamu, wa bado endelea yuko hai. Wewe ukitaka kulifungua gari mpaka kwanza ufanye nini? Ulizime. Tumeelewana? Kwa hivyo kila mmoja ana mpango wake wa maisha. Usijaribu kutafuta maisha ya mwingine, ni katika fitna ambazo zaweza kukutoa katika malengo yako. Tumesema miongoni mwa fitna kuna fitna aina mbili. Kuna fitna za shubha. Hizi ni fitna za udanganyifu wa kiimani. Umetoka katika mazingira ya wazazi, mazingira ya misikiti, mazingira ya madrasa, unakwenda kwenye mazingira ambayo huo msikiti mpaka utembee kilomita 2 ndio ufikie. Na shetani mara nyingi hukwambia huna time. Sasa we kama kila kipindi ukaswali, utafanya kazi za university ni nyingi, utasoma lini Qur'ani? Iko wapi time ya kusoma Qur'ani? Iko wapi time ya kuswali?
Hizi ni salamu za shetani. Ukweli mwanadamu hakosi time ya kufanya chochote, kwa sababu time ni katika kitu Mungu aliyokigawa bure kwa viumbe wote sawa. Kila mwanadamu atumia dakika 1440 kwa siku. Kila mwanadamu, uzitumie vizuri, utumie vibaya, time iko, lakini kinachokosekana ni moyo. Wasema shetani akwambia la yujadu waqtun lilibada, hakuna time ya kuabudu, lakini ukweli la yujadu qalbun lilibada, kinachokosekana ni moyo wako, sio wakati wako. Wakati uko pale pale, lakini moyo utaulekeza wapi? Utakapoulekeza moyo wako utabaki vile vile, na utaweza kumeneji kuyafanya yote, uweze kusoma, uweze kuabudu, uweze kufanyaje, na yote yataingiliana, kwa sababu moyo umependa kufanya hivyo, si wakati. Wakati hauna uwezo, wewe ndio unautumia wakati. Kwa hivyo kuna fitna zinatukabili kila umri ukienda. Kuna fitna ya dini. Leo ulimwengu umejaa fitna hizi. Kuna watu katika ulimwengu utapambana nao wakwambia hata hakuna Mungu. Utawakuta hawa katika ulimwengu wapo, wanakwambia hii mambo ya kuabudu kuna Mungu aabudiwe, ni hii maneno tu, vitu ni nature, si ndio? Hakuna mambo ya Mungu. Mwalimu mmoja wa dini alikuwa akifundisha somo la dini kwenye chuo kikuu. Aliporudi ofisini kwake, akaja mwanafunzi mmoja akamwambia, mwalimu, katika masomo yako uliotufundisha kuna maswali matatu nitakuuliza. Akamwambia uliza. Akamwambia hili swali la kuweko kwa Mungu, Mungu yuko wapi? Mbona hatumuoni? Mimi nikisema feni ile naiona, nikisema kamera naiona, Mungu yuko wapi? Mbona haonekani? Tumeelewana? La pili, watuambia kuna qadar, kila kitu kinakadiriwa na Mwenyezi Mungu anakupangia maisha yako. Mimi nimekuja shule hapa sikupangiwa. Mimi nilichagua chuo gani niende, nikasoma kwa bidii, nikapasi mtihani, nimeleta mwenyewe fees, kisha wanaambiaje ni qadar? Tumeelewana? Swali la tatu akaambia hili mambo ya shetani, kutuambia yuko shetani ameumbwa na moto kisha ataadhibiwa. Huyu shetani ameumbwa na moto, ataumia vipi akiingizwa motoni? Yeye ameumbwa na moto, akiingizwa motoni ataumia vipi? Yule mwalimu akamuuliza, umemaliza? Asema ndio. Akainuka kama ataka kumweleza vizuri, lakini alimkukuta ubao, piga kofi jamaa mpaka chini. Akiamka ambia, mwalimu, mbona wanipiga? Ambia nakujibu. Wanijibu vipi? Akamwambia, kwani nimefanya kosa gani kupiga? Asema umeniumiza. Akamwambia, hebu yaguse hayo maumivu niyaone. Ah, nahisi na feel, si ndio? Akamwambia basi na Mungu yuko, tuna feel kwa utendaji wake. Jua latoka, mwezi, giza, mchana, watu wanazaliwa, wengine wanakufa. Twajua yuko anaendesha haya mambo. Kama unavyofeel huko ndani kwamba umeumia, huwezi kunionyesha, ni kwa kufeel. Hivyo hivyo unavyosense, hivyo ndivyo ninavyosense kuweko kwa Mungu. Akamwambia, alafu mbona umekasirika? Asema kwa sababu nimeumia. Amwambia, kwani nimekupiga na nini? Asema mkono. Mkono ni nini? Nyama na mifupa. Na uso nyama na mifupa. Umesema shetani haumii kwa moto kwa sababu ameumbwa na moto. Mbona wewe umeumia kwa nyama na mifupa? Nimepiga kwenye nyama mifupa. Swali la tatu akamuuliza, hivi wewe umepanga kuja kupigwa kofi? Kwa nini utoke darasani uje mpaka hapa kwa ofisi yangu nikupige? Ulipanga? Sema a. Imekuwaje? Sema hata sijui. Ambia ndio kadari hiyo. Tumeelewana? Sasa shubha kama hizi zipo katika maisha, katika ulimwengu ziko shubha kama hizi. Utakwenda kukuta mtu unapomwambia wacha nikaswali, akwambia swali nini nawe wapoteza wakati bure. Hii shubha ya pili kwenye dini leo, kuna shubha ya kule utawakuta wenzako na kuambia we kafiri, watu kukufurishana.
Leo kuna dhehebu la takfir la kukufurisha watu, anakwambia wewe ni kafiri, wewe maisha unaoishi, hii shule ya nani, hii university ya nini, ya serikali, serikali ya nini, ya kikafiri, wewe kafiri. Sasa walai, unaona kama story, lakini kuna wengi wametembea wakarudi wengine kwao, wakarudi mtu mpaka babake amchukia na mamake, amuona huyu ni kafiri, hamfai tena, hafiti katika ile society tena. Hizi ni fitna za kidini zipo. Mbali na fitnatul harj, hii ni fitna vile vile ipo katika vyuo vyetu, katika maeneo tunaokwenda. Fitna ya kutengenezwa watu, tabia ya watu kuuana ovyo ovyo. Nyi mwasikia watu wakatana mapanga, si ndio? Mwafikiria ni vitu vimezuka. Kuna mpango maalum wa ulimwengu, na aliyaeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba itakuja zama mtu ataua mtu hajui kwa nini nimemuua, na mwenye kuuliwa hajui kwa nini ameuliwa. Hii ni fitna ipo, itakuwa ni kitu rahisi sana. Njia za kupitia mlango wa madawa ya kulevya ni usaidizi mkubwa kuileta fikra kama hii katika ulimwengu. Kiasi watu watakavyoingia kwenye vitu kama hivi ndivyo watakavyoingia. Naona muda umeenda sana, ilikuwa ni mengi, lakini itabidi nipunguze kwa sababu tumechelewa kuanza na sitaki babangu akose chakula. Fitna nyingine ni fitna tushubahat, ni fitna tushahawat, fitna ya matamanio. Wewe umesoma shule, alhamdulillah, ulokuwa nao dada zako wanajistiri vizuri. Uislamu katika jambo kubwa, heshima kubwa uliompa mwanamke ni kujistiri, na lazima mtoto wa kike ajue hii sitara Allah amemwambia ajistiri kwa sababu imemtambua yeye. Allah ndiye aliyemuumba, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Yeye ndiye aliyekuumba, ajua heshima yako, utu wako. Ni wewe mtoto wa kike ujistiri. Miaka 18 au 20 nilisoma maktaa fulani kule Uingereza. Binti mmoja yuenda chuo, amevaa vizuri wa Kiislamu, amejifunika. Akatokezea journalist mbele yake, akamwambia subiri, mimi nina maswali, mbona wewe umejifunika hivyo? Akamwambia dini yangu. Akamwambia dini na nini? Asema dini yangu ndio inaniamrisha mimi nijistiri. Huoni hii dini inakunyanyasa? Wenzako wanaonekana shape zao, wanaonekana figa zao, wewe umejivalia valia, huonekani chochote. Lakini yule binti anajitambua, akamwambia yule journalist, una hela hapo kama paundi 100? Akafikiri labda atakamalipo ya ile interview. Haraka haraka akaingiza mkono kwenye jinzi yake, mfuko wa mbele, kwa tabu imembana jinzi, akatoa wallet, akafungua vifungo, akafungua zip, akaitoa ile. Akamwambia chukua. Akamwambia sina haja nayo. Sasa umeniomba na nini? Akamwambia nataka kuuliza, mbona hiyo pesa umeificha sana? Umeingiza kwenye wallet, tena wallet ndani sehemu yenye zipu umefunga, umeingiza kwenye mfuko, kwa nini haikuwa wazi wazi? Amwambia wewe na kichaa, pesa ina thamani, lazima istiriwe, ihifadhiwe. Amwambia na sisi wanawake tuna thamani, ndio Mungu akatwambia tujistiri na tujihifadhi. Tuko pamoja? Ndio mwanamke ataona amewekewa stara tatu katika Qur'an. Amewekewa stara ya ulimi, wala takhla'na bilqawli fayatma alladhi fi qalbihi marad. Akiongea asiongee na sauti ya kujirembesha rembesha na kulegeza, hapana. Aongee kwa utisho, sauti yake itoke, salamu alaykum sister, alaykum salam, piga bomu kabisa, tumeelewana. Lakini kaekewa stara vile vile ya vazi, avae vizuri, tumeelewana. Yudnina alaihinna min jalabibihinna. Kaekewa sitara ya kutembea, Pia atembee kiheshima, eh? Sio atembee kama tunavyoona leo watu wanavalishwa viatu, eh? Tumeelewana? Wala yadhribna biarjulihinna, eh? Allah sema hapana, akitembea pia atembee. Hizi zote kwa sababu zaweza kuleta fitna zikamdhuru yeye kwanza kabla ya kumdhuru mwingine. Sasa kule mnapokwenda haya hakuna, haya hakuna. Na msemo mi husema vyuo vyetu siku hizi vimekuwa si vyuo, ni vyoo. Uchafu wote waweza kuupata kule, uchafu wote. Niwape kisa kimoja cha kusikitisha. Mekwenda mashehe wazungumzia masala ya ikhtilat, hatari ya mwanamke kuwa na rafiki wa kiume, hatari ya mambo haya yaliyoingia ya LG, haya hatari yake akaeleza shekhe vizuri sana. Kuna binti akaamka akiwa amevaa jilbabu lake vizuri, akamwambia, lakini shekhe, mbona mimi sioni haya hatari ya mwanamke kuwa na mwanamke mwenzake, kuwa mumewe ni mwanamke mwenzake? Mbona sioni tabia hiyo kwamba ni mbaya? Kwa nini? Mimi na mwaka wa pili twaishi, naona tena niko free. Kule kwengine naogopa nitapata mimba, nitafanyaje? Huku mimi sina. Watu wengine karibu wazimie kumwona mtoto wa Kiislamu tena ameinuka na heshima zake na maneno yaliyotoka kwenye mdomo wake. Baada ya pale ilibidi kukaa naye kando yule msichana, tukamuuliza ni kitu gani kilikufanya wewe mpaka ukaingia kwenye tabia hizo na wewe ni hivyo ulivyo? Subhanallah, sema nilipoingia nilipokelewa na binti watatu, walinipokea vizuri sana, wakanifanya ni dada yao mdogo wao wa mwisho, wakanidekeza, ikawa mpaka ile pocket money yangu situmii, wakaniweka kwenye maisha, nikajisikia hata kwetu sikupata maisha mazuri, na hasa nilikuwa nimetoka maisha ya umaskini. Walinifanyia kila mazuri kwa miaka 2.5 bila kunieleza chochote. Mwaka wa tatu wakaanza kunionyesha tabia hizi, wakanambia kama hutofanya kuanzia leo maisha yatabadilika. Nishazoea starehe hizo na maisha bora hayo, kutumia kuspendi hela nyingi, kufanyaje, nikajikuta mwenyewe nimeingia kwenye janga hili. Hizi ni fitna, si kwa wake na wanaume pia zipo, kwa sababu kuna watu katika ulimwengu kama ambavyo kuna mafatihul khairi, kuna na mafatihu ashari. Mtume ameeleza kuna funguo za kheri na kuna funguo za shari. Kwa hivyo haya yote ni mambo ambayo yapo, tutakabiliana nayo, tutashuhudia, tutayaona. Lakini mwenye akili ni yule aliyojiuliza, nimekuja kufanya nini? Mimi nimekuja na dini yangu, mimi nimekuja na mila zangu na desturi yangu, sikuja kuharibia, kubadilishwa hapa. Nilichokuja ni kuitafuta elimu. Ubaki salama na elimu yako, ubaki kama vile ulivyo, na kama utajiona umefika mahali huwezi, rudi nyumbani, mwambie mzee, mimi nina haja ya kuoa haraka. Kama ni binti amwambie mimi nataka kuolewa. Hakuna ubaya wazazi kuozesha binti zenu. Watu wakubwa kina Umar ibn al-Khattab alizungumza, azunguka na mke na binti yake Hafsa kwa masahaba, aenda kwa Abu Bakar, nataka umuoe binti yangu. Abu Bakar hakumjibu kitu. Akaenda kwa Uthman, Umar amshtakia, nimekwenda kwa Abu Bakar, basi hata kunijibu hakunijibu, amenidharau, ameniangusha. Uthmani na yeye hakuweza kujibu, akazunguka na maswahaba wote, lakini kumbe Abu Bakar asema, nimesikia Mtume akimtaja Hafsa. Akaolewa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ni dharura uhifadhi dini yako. Miaka yako utakaoishi 60, 70 isiende kuharibika kwa ajili ya miaka 4 au 5 kule chuoni. Hii miaka hii Ni kidogo sana kwako utakaoishi, starehe utakaoitumia. Wajua miaka yetu mbele ya Allah ni miaka 1000, ndio siku moja kwa Allah. Ukiishi miaka 70 hujafikisha chochote wewe. Kwa hivyo kinachotakikana ni tujilinde na dini zetu. Lengine katika fitna iliyoko kubwa ni shetani kukuonyesha kwamba mzazi sasa hana nafasi katika maisha yako. Wengi wakienda chuo huchukulia mzazi ashamaliza, sasa ni mimi mwenyewe. Wallahi, bila ya wazazi hatuendi. Wewe utakavyoishi, hakuna mtu atakupa ushauri mzuri kama nani? Mzazi wako. Hakuna mtu atakupenda zaidi kama mzazi wako. Hakuna mtu atathamini maisha yako kama mzazi wako. Kwa hivyo unapokuwa pale utakapokuwa, lakini ishi ardhini, sheria zitumie za mbinguni, nasaha zitumie nasaha za nyumbani, na kutarajia kila la kheri. Allah awafaulishe, Allah awajalie mtakuwa ni mwangaza na ni nuru kwa dini ya Kiislamu na kwa Waislamu wote kwa jumla. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.